Msanii Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna walipoachana tu, watu wengi sana mtandaoni wakaanza kuzusha vitu mbalimbali kuhusiana na ni nani mrithi wa Tanasha Donna. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba densa wa Jeje ambaye ameonekana kwenye video ya Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Malaika yule ndiye mrithi wa Tanasha Donna. Watu wengi wakahisi hivyo, lakini upande wa pili kuna baadhi walianza kuhisi kwamba Lulu Diva, msanii maarufu kabisa Bongo Flava, ndiye mrithi wa Tanasha Donna. Lakini kuna interview moja ambayo Lulu Diva siku ya juzi alipata kuulizwa kuhusiana na ni kweli yeye na Diamond Platnumz wana date. Lulu Diva alisema kwamba hamjui hata Tanasha Donna. Jibu la Lulu Diva kwa namna moja au nyingine ilipata kuzua utata mkubwa sana na kuhisi kwamba huenda ni kweli Lulu Diva alikuwa anamwonea wivu Tanasha Donna, na baadaye Tanasha Donna na Diamond Platnumz walipoachana, Lulu Diva akachukua nafasi ya Tanasha Donna. Hizo ni suggestion pamoja na maoni ya watu mbalimbali walikuwa wanahisi kwamba hao ndio warithi wa mwanadada Tanasha Donna, lakini si kweli. Kuna story moja kubwa kabisa ambayo tumeipata siku ya leo kuhusiana na ni nani mrithi wa Tanasha Donna. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, ukiingia tu Instagram kwenye page mbalimbali za udaku utakutana na picha ya Diamond Platnumz ambayo imeunganishwa na picha ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wana historia ndefu kidogo, kama unavyojua kabisa kwamba ni watu ambao mara nyingi sana wanaachana, lakini baadaye wanakuja kurudiana. Mara ya mwisho kabisa tunakumbuka Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz walivujisha picha zao pamoja na video mbalimbali wakiwepo chumbani katika mapozi ya kimahaba kabisa. Hizo picha pamoja na video zote zilipata kutokea mwaka 2018. Baada ya hapo hatujasikia lolote kuhusiana na Hamisa Mobetto wala Diamond Platnumz, isipokuwa kuna stories mbalimbali ambazo tulikuwa tunasikia kwamba Diamond Platnumz ameenda kwa Hamisa Mobetto, mara gari la Diamond Platnumz limeonekana nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Lakini ukiachana hivyo, ilisemekana kwamba Hamisa Mobetto analipiwa kodi na msanii Diamond Platnumz, kodi ya milioni 1 kwa mwezi mmoja. Lakini story nyingi sana zimepata kuongelewa. Kuna story kubwa kabisa ambayo imetrend this week. Hiyo story inahusiana na Hamisa Mobetto kuhamia kwenye nyumba yake mwenyewe ya mamilioni. Kuna video moja ambayo Hamisa alipata kupost kwenye Insta story ikimuonesha anatembea kwa kuringa kabisa. Hiyo video ilisemekana kwamba Hamisa Mobetto amerekodi kwenye nyumba ambayo ameinunua, na hiyo nyumba ina thamani ya zaidi milioni 100, yani milioni 100 na zaidi. Ni nyumba ya kisasa kabisa, nyumba ya ghorofa. Watu wengi sana wanatamani kuishi kwenye nyumba kama ile, lakini Hamisa inasemekana amenunua nyumba kama ile. Sasa kuna story kubwa kabisa ambayo tumekuwa nayo siku ya leo kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kurudiana katika mahusiano yao ya kimapenzi baada ya muda mrefu sasa kutosikika Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kuwa pamoja. This time around wanakuja na habari mpya kabisa na habari njema kabisa. Siku ya jana kupitia Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto, Insta story, alipata kuposti video mbalimbali akiwa amependeza kabisa, amevalia vazi zuri, vazi jekundu lenye mpasuo mkubwa kabisa. Lakini pia Hamisa alikuwa anacheza wimbo wa Diamond Platnumz unaofahamika kwa jina la Jeje. Wimbo wa Jeje umeonekana warembo mbalimbali, wanadada wazuri kabisa wakicheza wimbo wa Jeje, lakini Hamisa Mobetto ameona isiwe kesi na yeye aweze kujirekodi akiwa anacheza wimbo wa Jeje. Hiyo ndio ishu kubwa sana ambayo imepata kuzua gumzo kubwa sana baada ya Hamisa tu kucheza huo wimbo. Watu wengi sana wakaanza kurepost kwenye Instagram zao na kusema kwamba Hamisa ameguswa na wimbo wa Diamond Platnumz. Lakini mara ya kwanza watu walihisi tu ni shobo za Hamisa Mobetto zimefanya aweze kucheza wimbo wa Jeje ili Diamond Platnumz aweze kuona, lakini Diamond Platnumz alikaa kimya. Baadaye Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia Instagram akaposti ile ile video ya Hamisa Mobetto akicheza wimbo wa Jeje, Na kwa chini pale akaandika maneno mazuri kabisa kwa Hamisa Mobetto. Hapo chini kwenye caption Diamond Platnumz alisema Mama D mwenyewe anacheza wimbo wa Jeje. Hii ni hit song. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz akisema kwamba Mama Dylan anacheza wimbo wa Jeje. Aliposema Mama Dylan anamaanisha kwamba ni Hamisa Mobetto. Hapa Diamond Platnumz alisema Jeje ya mama yake Dylan, Hamisa Mobetto, Global Vibes. Haya ndio maneno ya msanii Diamond Platnumz, lakini pia hapa chini tunaona Hamisa Mobetto amecomment kwenye post ya Diamond Platnumz na kuandika maneno yafuatayo. Amesema Baba D, ameweka emoji ya ulimi, lakini pia ameweka emoji ya kisi, lakini ameweka emoji ya love, kwamba upendo. Hayo ndio maneno ya Hamisa Mobetto akimwambia Diamond Platnumz kwamba ungekuwa karibu ningetamani nikukisi, lakini pia tambua kwamba mimi nakupenda. Na hapo chini kuna alama ya ulimi kwamba Hamisa Mobetto amecheka sana. Baada tu ya Hamisa Mobetto kuandika hayo maneno kwa Diamond Platnumz, basi watu wengi sana, mashabiki mbalimbali wakaanza kuongelea hiyo issue nzima ya Hamisa Mobetto kucomment alama za emoji, alama za kiss, lakini pia Mange Kimambi ameshtushwa sana na taarifa hizo. Pale chini tunaona comment ya Mange Kimambi amesema hizo emoji mbona zinaniogopesha, itakuwaje sasa? Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akionyesha kabisa kwamba kuna dalili kubwa kabisa za Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kurudiana. Kiukweli kabisa ukitazama hizo emoji, ukitazama namna ambavyo Hamisa Mobetto amejibu, amesema babake Dylan, kwa namna moja au nyingine tunafahamu kabisa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz hawajaachana, na watu wengi sana wanahisi kwamba siku moja, walikuwa wanahisi kwamba siku moja Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto watarudiana, na kiukweli kabisa tunaona kuna dalili nzuri za Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kurudiana baada ya hizo emoji kuonekana hapo, lakini pia namna ambavyo Diamond Platnumz amemuita Hamisa Mobetto na namna ambavyo Hamisa Mobetto amemuita Diamond Platnumz kumuita Baba Dylan. Hawa tukumbuke kabisa kwamba ni wazazi na ni wazazi wa mtoto wao anayefahamika kwa jina la Dylan. Kiukweli kabisa hakuna kizuizi chochote ambacho kinaweza kitokee kwamba waweze kuachana kabisa au waweze wasirudiane kabisa. Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto muda wowote wanaweza kuingia pamoja kwenye nyumba moja na kuanza kuishi pamoja na kuendeleza maisha ya kawaida kama kawaida. Hizo ni stori kubwa kabisa ambazo zimepata kutokea siku ya leo kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Kwa asilimia 98 watu kuhisi kwamba tayari wamerudiana, na kiukweli kabisa kama unavyojua Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto ni marafiki sana. Na Mange Kimambi kuchukua hatua kucomment kwenye hiyo posti inaonyesha kabisa kwamba Mange Kimambi anajua nini kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Kiukweli watu wengi sana wa Tanzania wanahitaji siku moja Hamisa pamoja na Diamond Platnumz waweze kurudiana, lakini kura yangu kubwa kabisa ilikuwa natamani sana Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady waweze kurudiana. Wewe hapo chini utaandika neno lako lolote, unahitaji Diamond Platnumz aweze kurudiana na nani, na Tanasha au na Zari, au umefurahia zaidi baada ya kusikia Diamond Platnumz ameanza kuweka hatua mbalimbali kwa Hamisa Mobetto. Hapo chini ni boksi kubwa kabisa kwa ajili yako kuandika comment. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Nimshukuru kila mmoja alitoa sapoti yake kubwa kabisa na kutazama habari hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Mwishoni niseme na kupenda.